Kasi Media. Wow.
Niwashukuru viongozi, nishukuru bodi, wadhamini na wanachama wa Simba Sports Club na Watanzania kwa ujumla kwa kujitokeza. Wameonyesha upendo mkubwa sana kwa Simba. Miaka 5 hapa sasa tunafikia kwamba hii ni mara 4 tunafika kwenye makundi, lakini tuna experience kubwa na hii mashindano. Kwa hivyo tunaomba tu tujipange. Kwa nini?
Ndio.
Sawa, wote tuna furaha, lakini tujue na tufahamu kwamba furaha ya wanasimba na Watanzania ndio sio tu kufika kwenye makundi, na lazima tutapambana na magiant, lakini na sisi wenyewe ni magiant. Kwa hivyo lazima tupambane, lazima tupambane. Mimi huwa narudia kusema na mara nyingi mwanzoni kwa miaka 5 nilikuwa nasema bwana, tunataka hatua, na kufika kwenye hiyo hatua tunakuwa tumepata ushindani, lakini pia tunaweza kufanyikiwa.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tujiamini kwamba Simba ina mema nyingi ya kuja zaidi huko usoni.
Mo, Juma Mgunda anakuwa kocha wa kwanza Mtanzania kufikia hatua ya makundi. Ipi fahari yenu nyinyi kama Simba?
Unajua Juma Mgunda amefanya kazi nzuri sana. Wote mnafahamu kwamba tumepita na makocha wengi sana, lakini yeye amekuwa ameshirikiana vizuri. Nimsikilize, lakini kwa sasa hivi we are very happy ambacho yeye anachofanya. Kwa hiyo tutashirikiana naye.
Okay, wanasema wamekupa urais wa heshima.
Tutegemea akiwa kocha rasmi wa Simba? Tutegemea akiwa kocha rasmi wa Simba?
Kabisa. Kwa nini? Unajua Juma Mgunda amefanya kazi kubwa, na kama mambo yanaenda vizuri, unajua kuna vitu viwili vitatu kwenye mpira, lakini kwa namna moja au nyingine ameweza sana kuimudu Simba. Kwa hiyo bado haya majadiliano tunaendelea nayo, lakini tutakutana naye